Bikhatfi basarihi, amemkamia na kumwongelea vikali yule ambaye atayanyua macho yake kwenda zake juu huko, akaelekeza juu macho katika swala kwa kule kunyakuliwa macho yake. Wa hadha alwa'idu yadullu ala tahrimi raf'i albasari ila as-samai fi salah, na haya makamio yajulisha juu ya uharamu wa kunyanyua macho kuyapeleka juu wakati wa swala. Kadhalika wayukrahu taghmidu ainaihi, na inachukiwa mtu kule kufumba macho yake mawili, kuswali kafumba macho hivi pia makuruhu. Liannahu fi'lu lyahudi, kwa sababu hilo jambo ni nini? Ni kitendo cha Mayahudi. Waliannahu madhinnatu nuas, na kwa sababu jambo hilo ni sehemu ya kusinzia. Wayafumba maskhara wasinzia kweli, mwisho siku waanguka. Mzee kaanguka kwenye swala. Illa inihtaja ilayhi fatazulu karahatuhu, isipokuwa mtu atakapohitajia kufumba hayo macho, ule makuruhu unaondoka. Mfano, mtu hana unyenyekevu kwa munasaba wake kinachompitia mbele mpaka afumbe macho. Kaswali sehemu ambayo papita vitu, akiyaacha macho kama yalivyo, asipoyafumba, basi wallahu almustaan, swala ataiacha hapo hapo naye. Kwa hiyo hapa kumetokea haja yeye kule kufumba macho, ataruhusiwa. Ule makuruhu unaondoka. Rawahu Muslim, hadithi hii ipokea Imam Muslim, hadithi nambari 468. Walahu an Aisha radhiyallahu anha, na ana yeye Jabir kutoka kwa nani? Na ana yeye al-Imam Muslim kutoka kwa Aisha Allah mridhie, qalat, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema la salata bihadrati ta'amin wala huwa yudafi'uhu al-akhbathan, hakuna swala, hakuna swala, hakuna swala kwenye wakati wa kuhudhuria nini? Chakula, na mtu ana njaa hivyo, wala yeye akawa ana msukumo wa haja mbili. Mtu akawa ana msukumo wa haja mbili za msukuma, kwa maana ima haja kubwa au ndogo, vikawa hivi vyamshughulisha, basi hapa kuna swala. Na wametofautiana ulama, hii nafyu hapa la salata ni nafyu alkamal au nafyu siha, kwamba hiyo swala si kamili ya kiswali au si sahihi. Wametofautiana ulama kwenye hilo, ni nafyu alkamal au nafyu siha. Warajih wallahu a'lam nafyu alkamal, sio nafyu siha, sio nafyu siha kwa maana sahihi, lakini maa al-ithmi, pamoja na madhambi ya kule kutokushughulika vizuri na uweledi katika swala, kwa sababu utaelekea na mambo mengine hapo hapo, mara wasali kisha alifanya hivi, mara haja imekubana, mara iminya hivi. Kwa hiyo ndio maana ikawa ni makruhu. Na Sheikh Fauzani asema bi an yakuna haqinan lilbauli au haqiban lilghaiti, ni kule kuwa mtu kabana na mikojo au kabana na haja kubwa. Ukisema kwamba haqin ni mtu ambaye kabana na haja ndogo, haqib ni mtu ambaye kabana na haja kubwa, anasema kabana na gogo. Kwa hiyo haqin ni mtu ambaye kabana na nini? Haja ndogo. Haqib ni ambaye kabana na nini? Haja kubwa. Kwa hiyo hapo tuchukue mifradati ya lugha pia. Haqin ni mtu ambaye kabana na haja ndogo, haqib bilba kabana na haja kubwa. Falladhi yudafi'uhu alghaib yusamma haqiban bilba, walladhi yudafi'uhu albaulu yusamma haqinan binnun. Sheikh Fauzani katoa maelezo hayo na kuna maelezo mengi kwenye hilo. Kwa hiyo haya yote yani kwa sababu yanakanushana na kupingana na khushuu katika swala, ndio maana yakawa hayafai kufanywa wakati wa nini? Wakati mtu anaswali, kwa maana kwamba mtu asiswali hali ya kuwa ana haja au kuna chakula na yeye ana njaa na anakihitajia. Wa Abi Huraira radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Abu Huraira Allah amridhie, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, amesema At-tathaubu minashaitani, piga miayo vile unatokamana na shaitani. Fa idha tathaaba ahadukum falyakdhim Mastataa, atakapokwenda miayo mmoja wenu, atakapokwenda miayo mmoja wenu basi na ajizuie. Imekuja kule walkadhimina alghaidh, na wenye kuzuia hasira kwenye Qur'an, na ajizuie. Kwenye rehema imekuja falyaruddahu mastataa, na hii ndio ambayo imeenea sana, na arudishe huo mwayo huo kadri anavyoweza. Amepokea hadithi ya Imamu Muslim na Imamu At-Tirmidhi amezidisha fi swala, katika swala. Lakini pia si hata kama si katika swala, sio sawa kama mtu na miayo alafu baadaye mtu mzima eti mpaka mwingine anakuta kabisa, alafu atoa sauti nyingine pia hapo hapo, kuna sauti nyingine pia ataitoa, maisha haya unajua kabisa ni kana kwamba yani sijui yani ile jambo yani ni katika khawarimul murua, yanamvunjia mtu ile muonekano mzuri murua wake. Lakini Sheikh Fauzani kwenye hili katoa maelezo kwa kusema inna shaytana huwa alladhi yusabbibu hadha shay'a lilinsan, hakika mwanadamu ndiye ambaye husababisha kitu hiki kwa mwanadamu, liyuthabbitahu ani taa, ili amkalishe chini aachane na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wa yuksilahu anil ibada, na amtie uvivu aachane na nini? Ibada. Na Sheikh Uthaymeen kasema kwenye maelezo ya hadithi hii, yadullu alhadithu ala anna lishaitani ta'thiran ala albadani hatta innahu yatra'u minhu at-tatha'ub. Yajulisha hadithi kwamba sheitani ana athari katika kiwiliwili cha mtu mpaka inafikia hatua inazuka kutokamana na huyo sheitani kwenda miayo. Wa anna adawata shaitani takunu fil amri bil ma'siyah wa fi ijabi al-kasali fi ta'a, na kwamba uadui wa sheitani unakuwa ni kwenye kule kumuamrisha mwanadamu masia na kule kumpa uvivu kwenye kumtii Allah. Wa anna al-insana idha ghalabahu at-tathaubu fa innahu ma'murun bikadhmihi biqadri ma yastati'u, kwa mwanadamu itakapomghilibu yeye kule kupiga miayo, kaamrishwa yeye azuie hiyo miayo kadri ya anavyoweza, kaamrishwa azuie hiyo miayo kadri ya anavyoweza. Na hadithi hii amesahihisha Imam Al-Albani kwenye Sahihu al-Jami. Mlango unaokuja ni babul masajid, mlango ambao unaelezea misikiti. Na tutaona kwamba namna baadhi ya mambo ambayo hufanywa hayafungamani na misikiti. Misikiti ikafanywa kana kwamba nini? Masoko, au ikafanywa kana kwamba msikiti mahakamani, kituo cha matangazo na mengineyo mengi. Sikusema hapa kuomba pesa, ila aenda huyo aanze kusimama hapa kuomba pesa, sina haja na hata mia yako, tena kwa ukali wengine. Kisha hapo hapo mwisho akasema lakini itabidi tutoe sadaka kwa ajili ya Allah. Kisha kwa hayo tena na huna haja. Allahu musta'an. Tutayaona hapa. Ana Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Aisha Allah mridhie, qalat, amesema amara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bibina'i almasajidi fi dur, aliamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kujengwa misikiti katika majumba. Dur ni jamu ya dar, kwa sababu dar ina jamu mbili, ina dur na diyar. Dur na diyar ni jamu ya dar ambayo ni nyumba. Wa an tunadhafa wa tutayyaba, na isafishwe na itiwe manukato. Nini hiyo? Hiyo ni misikiti. Rawahu Ahmad wa Abu Daud wa Tirmidhi wa sahaha irsalahu. Na Imam Tirmidhi amesahihisha irsali yake kwamba hii hadithi imesoma kwa mursal, sema hivi. Sheikh al-Bassam anasema yadullu al-hadithu ala istihbabi tandhifi al-masajid wa tatyibiha, ajulisha hadithi juu ya kule kupendezeshwa kuwa sunna kuisafisha misikiti na kuitia manukato, wa ihtirami sha'airi llahi ta'ala, na kule kuheshimu sha'air za Allah mtukufu, kuziheshimu sha'air zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo Na kadhalika vile vile akaendelea kutoa maelezo, wa yusannu an yusana almasjidu an ayi raihatin kariha, na yapendezeshwa msikiti uhifadhiwe kutokamana na kila harufu yenye kukera, min basalin, kama vile vitunguu maji, wa thaumin, na vitunguu saumu, wa kurathin, na mboga zenye harufu, wa nahwiha, na mfano wake. Maana sio mtu, ndio maana Mtume akakataza atakayekula hivi vitu asiende wapi? Msikitini. Kwa hiyo isiwe mtu pia kashajitia samaki wake huko vizuri, ikawa akikupita wajua kabisa huyu ni mchuuzi, kumbe kala tu samaki, alafu akaenda kaa na mwenzake. Na wengine wana makusudi sana, mtu anaweza kafanya hayo kisha baadaye ndo ajifanya mwema, asalamu alaykum, ili tu akuachie vumba, na ajua haja na vizuri, ajua hivyo. Kisha baada ya hapo pengine umekula ugali na mboga tu ya mchicha, ukipita kila sehemu wewe kwa samaki yeye waumia sasa. Mngejua nyinyi wabakia hivyo, mngejua nyinyi kuna wiki mjakula samaki pengine. Sasa hii ni adhia, kumuudhi mtu kwa harufu kwa haipendi ni makosa. Bali mimi nakumbuka miaka ya nyuma ilikuwa enzi hizo, kulikuwa na mtindo chuoni utapelekwa madrasa, ilikuwa mtu anaweza kanini akachukua mavimavi yule akakutia kwenye kanzu alafu hujajua. Sasa ukakaa jiuliza mmejinyea au vipi? Kila unapoenda wasikia, yani kila unapoenda wasema ngoja pengine hapa nilipokaa panuka mavi, wasogea mbele, ukifika mbele bado harufu unayo, kumbe unayo mfukoni. Hivyo nishawahi kufanywa hivyo miaka hiyo, enzi hizo za madarisi za watu pelekwa sisi chuoni tulifanyiwa hivyo. Au wengine nao nilimsikia mmoja naye asema sisi kipindi chetu bwana ilikuwa tukina mabanda TV tukiona kwamba tushatolewa na hatuna hela tutia kimavimavi mla watoto watoka tuwakosa sote. Sasa yani Allahu musta'an. Hizi tabia nyingine hizi ni kuudhi watu, ni kuudhi watu. Sasa mwingine pia hata Mungu anayekutia kwenye nini, kwenye kanzu, kwa sababu asili lejani lilivyo, ukianza kuwekewa halinukii kwanza, laanza kupanda sauti mdogo, yani harufu yake yapanda mdogo mdogo. Haya, umevaa kanzu ya Ijumaa, unaanza kuswali, kakufikia hujaanza kulisikia, wapanda membari tu harufu inakuja. Innal hamdalillah, upo hivi sasa, nahmaduhu, ushabana pua. Haya maudhi haifai kumuudhi mtu. Ndio maana Allah akasema walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Kadhalika wa an Abi Huraira, hadithi nyingine, maelezo ya Sheikh al-Bassam yaendelea mbele huko, endelea mbele, lakini haya tuyaache, mahali shahidi tumeshaiona. Amesema Abu Huraira qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba qatala Allahu alyahuda, Allah amewalaani. Ni jumla ya tafsiria kwa sampuli mbili, imma jumla duaiya au ni jumla ambayo yuhaqiqu al-amra alladhi qad waqa'a, ni jumla ambayo ni kama dua, ima useme Allah awalaani Mayahudi na Manaswara hivyo, au useme qatala Allah, kwa maana ni jumla ambayo ya hakiki jambo lililotokea, Allah amewalaani, yafaa vyote. Na qatala hapa ina maana ya laana, kama alivyotoa maelezo hayo Sheikh Fauzani Allah amhifadhi, ya kwamba ai laana Allahu alyahuda qala ta'ala, kwa maana kwamba Allah amewalaani Mayahudi. Akatoa aya Allah aliposema qutila al-insanu ma akfarahu, amelaaniwa mwanadamu, ma akfarahu, ni ukufuruji wake ulioje mkubwa. Ima taajubia, Suratu Abasa, kwa maana kwamba maanahu lu'ina al-insanu hivi. Ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid. Hii jumla ya mbele hii ni jumla ta'liliya allati tubayinu sababa al-la'ni, ambayo yabainisha ile sababu ya kule kulaaniwa. Allah amewalani kwa sababu wao, ndio maana kumewekwa nukta mbili ambazo za tafsiri hiyo laana, kwa sababu wao za tafsiri hivyo walifanya makaburi ya manabii wao kwamba ni sehemu ya ibada, ni sehemu ya ibada, masajid, misikiti, sehemu za ibada.
Masajid ndio maana Sheikh Uthaymeen akasema hivi kwenye Asharhul Mumti', ai amkinata lisujud, kwa maana kwamba sehemu za nini? Za kusujudu, za kufanya ibada. Muttafaqun alayhi. Wazada Muslimun wan nasara, kwa maana laana Allahu alyahuda wan nasara, Allah amewalaani mayahudi na manasara. Hii kaizidisha Imamu Muslim. Walahuma, na wana wawili hao, man wa man, al-Bukhari wa Muslim, min hadithi Aisha, kutoka kwa hadithi ya Aisha. Sote tumehudhuria kitabu Al-Mulakhas. Al-Mulakhas. Kwa haya maelezo tukiyataja hapa, nataka muniambie ni nani aliyetoa haya maelezo kumwambia Mtume, kisha Mtume ndio akasema haya maneno. Kuna watu wawili walimwambia Mtume maneno aliyoyasema hayo, kisha walioyasema hayo Mtume akasema hivi, kanu hao hao ilikuwa wao, idha mata fihim ar-rajulu salihu. Tumesoma al-Mulakhas hata ahkamu al-janaiz. Kwa kama umehudhuria kote hapo utakuwa swala kuhusu mimbabi au la. Ilikuwa wao idha mata fihim ar-rajulu salihu, atakapokufa kati ya wao mtu aliyekuwa mwema. Kwenye riwaya imekuja awila abdu salih hivyo. Banau ala qabrihi masjida, kujenga wao kwenye ile kaburi lake msikiti. Wafihi, na Mtume akasema, imeendelea kwa wasawaru tilka suwar, imeendelea hadithi hivyo, lakini mwisho Mtume akasema ulaika shirarul khalqi, hao ndio waovu wa viumbe, viumbe viovu mbele ya Allah ni viumbe hivi. Na mama yenu aliyasema nani? Waman Ummu Salama waman. Kuna riwaya imemtaja Ummu Salama peke yake, lakini kuna riwaya nyingine imekuja ikataja hao wawili na Ummu Habiba. Ummu Habiba hawa walielezea walioona kwenye nchi gani? Naam, Habasha, huko Ethiopia. Sasa ndio Mtume akawaambia, sababu walipokuwa wamesafiri na waume wao wa mwanzo, sababu hawa walikuwa wameolewa na waume wao, walipokufa waume zao ndio Mtume akawaoa. Sasa walielezea matukio ambayo waliyaona kabla ya kuolewa na Mtume, walipokuwa na waume wao wa mwanzo. Mtume ndio akawaambia haya maneno. Kweli jambo sio la sawa. Alafu pia kwani mwajenga kaburi msikitini ili iweje? Yani ili iweje? Mali eka msikitini ili iweje? Au msikiti mwa kwenye makaburi ili iweje? Hakuna khilafu baina la madhahibi al-arba'a kwamba hili jambo ni la kimakosa, ni la kimakosa. Hakuna khilafu baina ya madhehebu zote kwamba hili jambo ni makosa. Na kuna kaida la yujma'u fil islami baina almasjidi wal qabri, katika Uislamu vitu vile havikusanyi baina ya msikiti na kaburi, au la yajtamiu fil islami qabrun wa masjidun, havikusanyiki katika Uislamu vitu viwili, kaburi na nini na msikiti. Msikiti ukiwa umetangulia makaburi yakaja, makaburi yahamishwe. Makaburi yakiwa yametangulia msikiti ukaja, msikiti uvunjwe kwa sehemu nyingine. Hapa itakuwa alhaqu lilasbaqi au liman sabaqa, haki ni ya yule aliyetangulia baina ya kaburi ama msikiti, na sio kwamba ndio moja kwa moja likapigwa taizi kaburi tena, ule ushehe ukazidi hapo. Haya ni makosa, haya ni makosa. Kwa yote haya yanafungamana nini na misikiti. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Abu Hurairah Allah amridhie, qala, amesema ba'atha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam khaylan fajaat birajulin farabatuhu bisariyatin min sawari almasjid. Mtume alitumiliza kikosi cha watu, hichi kikosi kikaja na mtu wakamfunga katika nguzo miongoni mwa nguzo za nini, za msikiti. Na huyu mtu alikuwa nani? Thumama, alikuwa akiitwa Thumama, na hali ya kuwa ni mshirikina, na alibakia katika huo msikiti wa Mtume kwa siku tatu, kwa siku tatu. Kwa hiyo hadithi yajulisha kufaa kufungwa hata gaidi msikitini. Haya, kwa kufunga huko pengine akina watu wakiswali vile zaka lainika moyo, Lakini Sheikh Fauzani kasema kwamba lakini huku kufaa sio kwamba kuachiliwa kila mmoja eti afungwe. Mweza mkamfunga mtu mkaja zulia halipo kaondoka nalo hivyo. Kwa hiyo sio kwamba kila mmoja afaa, bali yule ambaye pengine itakuwa patarajiwa akikaa taslimu labda msikitini vile, kwa sababu ukikiona kitu kinakupa athari, kwa akiona watu wanaswali vile, au pengine kabahatikia Ijumaa akaona khutba taqwa Allah kadha khashyatullah, ana hii ndio dini, akaslimu hivyo. Kwa hiyo farabatuhu, wakamfunga wao bisariyatin min sawari masjidi, wakamfunga na nguzo katika nguzo za msikiti, akafungwa hapo hivyo na mengineyo. Alhadithu muttafaqun alayhi, alhaditha man akmili alhaditha muttafaqun alayhi, na kuna maelezo mengi katika hiyo. Nao huyu alikuwa akiitwa Thumama ibnu Uthal, alikuwa ni katika mabwana wakubwa katika kabila la Banu Hanifa. Banu Hanifa hivyo alikamatwa kama teka, alikamatwa kama teka hivyo. Wa anhu, na kutoka kwake yeye Abu Huraira radhiyallahu anhu, Allah mridhie, anna Umara, kwamba Umar radhiyallahu anhu Allah mridhie, marra bi Hassan yunshidu fil masjid, alipita kwa Hassan hali ya kuwa Hassan akiimba akisoma mashairi katika msikiti. Falahadha ilayhi, akaonekana kwamba yeye kama kampinga hivi kwamba mbona wasoma mashairi msikitini. Faqala qad kuntu unshidu wa fihi man huwa khairun minka, ilikuwa mimi na soma haya mashairi na ndani yake kuna aliyekuwa bora zaidi yako wewe, na ndani ya huu msikiti huu kulikuwa kuna ambaye ni bora zaidi yako wewe, ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Hassan ibn Thabit ilikuwa ndiyo mshairi wa nani huyu? Mshairi wa Mtume, mshairi wa Mtume. Na kulikuwa na masahaba wengi wengi waliokuwa na matukio ya mashairi kama huyu. Pia ndiye aliyesema katika moja ya vita, adimna khailana illam tarauha tuthiru an-naqa maw'iduha kada'u yubarina al-asinnata mus'idatin ala aktafiha al-asalu adh-dhima'u tadhallu jiyaduna mutamattiratin tulattimuhunna bil khumuri an-nisa'u. Kisha akaendelea huko mbele, kisha akasema wa imma turidu anna i'tamarna wa kana al-fathu wa inkashafa al-ghita'u wa illa fasbiru lijladi yawmin yu'izzu Allahu fihi man yasha'u wa Jibrilu rasulullahi fina wa ruhul qudus laysa lahu kifa'u. Kisha akasema hivi, hajautu Muhammadan fa ajabtu anhu wa inda Allahi fi dhaka aljaza'u. Maneno ambayo kama umesoma nusus miaka hiyo utakumbuka kama ulikuwa huhifadhi, uwezekana kama mazingaombwe. Maana wanafunzi wengi tukiambiwa tuhifadhi tunakuwa wazito kweli yani. Hivyo haya maneno aliyasema nani? Hassan ibn Thabit katika moja ya vita, kama alivyosema Ali katika vita vya Khaibar akiwa anamjibu Marhab, na walikuwa wakisema maneno ambayo ilikuwa ni mazito mazito, sababu washairi walikuwa wana hikma mbalimbali. Na Mtume alifikia kumwambia Hassan ibn Thabit uhjuhum, katika riwaya kamekuja hajihim, washambulie wao, wa ruhul qudus ma'ak, na Jibril yupo pamoja nawe kwa maneno. Kisha kwenye riwaya imekuja kwamba maneno yako wewe yanaumiza kuliko hata mishale. Hivyo alisema Ali katika vita vya Khaibar ya kwamba baada ya kujisifia Marhabu akajisifia kadha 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 kwamba bubu, akaleta mashairi ambayo yalisha bubu bubu hivyo. Ali akaja na rara hapo hapo naye akaanza kuongea, na utakuta kwamba hawa tulikuwa nani wanadika katika maarifa wakati huo huo, jambo ambalo pengine wakaa mwaka mzima tunga beti hizo mbili, mwenzako hapo hapo aliongea. Kaanza kusema ana alladhi sammatni ummi Haidara. Ukiangalia yale matamko tunaona kabisa ehe, huyu mtu alikuwa simba na alikuwa akiitwa Haidara, lakabu yake Ali, kuni yake Abul Hasan, ila lakabu yake ni Haidara, simba. Alikuwa shujaa, alikuwa ni shujaa. Akasema mimi ndiyo ambaye mama yangu aliniita simba, ana alladhi sammatni ummi Haidara. Ukiangalia maneno unajua kabisa hivi vita leo vitakolea. Kisha akajisifia na jinsi alivyokuwa na lugha. Hebu angalia maneno, kalaithi ghabati, laithi simba, kama simba wa mapangoni, karihi almanzara, aliyekuwa na muonekano mbaya. Kisha akaanza kusema ablu dhira'aini shadidul qisara, dhirghamu, angalia upya simba, dhirghamu jina la simba.
Dirghamu ajami, simba wa Kiajemi. Sasa inaweza kawa wamenyana haya majina ya simba tunamtoka kushambulia tayari. Kisha hivyo hivyo dirghamu ajamin, kisha akasema kwamba qawiyun qaswara, qaswara pia simba, kama alivyosema farrat min qaswara, waliomkimbia simba, simba pia huyo. Akaendelea huko dirghamu ajamin qawiyun qaswara ala al-aadi, yani yeye anapokuwa anajielezea ala al-aadi, kwa maadui, jinsi anapokuja yeye, ala al-aadi mithlu rihin sarsara, kwa maadui ni kama upepo wa kimbunga, yani akija. Na kweli Ali alikuwa shujaa. Kisha akaendelea kuadribuhum darban yubinu al-faqara wa atruku al-qirna biqa'in juzara, kwa maana wapiga mapigo ambayo yanawavunja viungo. Nikija huku subhanallah, yale maneno ukiyasoma unajua kabisa kama Ali alikuwa shujaa, yale maneno yale. Sasa maneno yameendelea huko, darba ghulamin majidin wa hazwara man yatruki alhaqa yuqawwam sighara aqtulu minhum sab'atan aw 10 fakulluhum ahlu fusuqin fajara kaannahum kalhumuri almustanfira. Kataja maneno kisha akasema anawapiga mapigo sana we, kisha kana kwamba wao ni punda waliotawanyika, kalhumuri almustanfira, punda waliotawanyika. Haya maneno yote yanaonyesha kwamba hawa watu walikuwa mashujaa. Lakini pia kusherehesha vyote hivi tuna maana ya kwamba hawa waliokuwa wakiyasema haya hawakughani hawa kama walivyokuwa kinini wanaofanya watu sasa hivi. Mtu akabana pua, oh, mama hivyo. Sasa hayo mengine sasa hayo, huyo mama unaye peke yako, wenzako hawana, unaye wewe tu hivyo. Kwa maana kuna usulubu ambao ni wa kimakosa hivyo, na matamko ambao wanafanya wengi kama uwektaji, yani ule ni uwekti. Na wala ukishingizia alipokuwa akisoma Hassan ibn Thabit ilikuwa sio hivyo. Hivi nataka mseme kwamba alisema ana alladhi hivyo, ni hivyo, la sio hivyo, au ho ho ho, akaanza hivyo kwanza. Haya yote ya mambo yamezuliwa, hayapo katika dini haya. Hivyo haya hapo katika dini hivyo. Na tuliona kwenye sharhu masail jahiliya kipengele ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwa. Sheikh Fauzan kataja hayo mambo. Hakuna anashidu islamia, hakuna hicho kitu, hakuna anashidu islamia. Bali sivyo, kuna vitabu vingi tu vimetaja kuhusu hili jambo. Sheikh Fauzani huyu kwenye kitabu chake Al-Ajwibatul Mufida an As'ilati al-Manahij al-Jadida kataja kwamba pia anashid jambo kalitaja. Si hivyo tu, Al-Imam Ibn Hajar kwenye kitabu chake Kafu Ra'i an Muharramati al-Laghwi was-Sama'i kataja mambo pia. Na pia Sheikh Saleh Abdul Aziz Al Sheikh wakati akisherehesha Al-Furqan baina awliyai Ar-Rahman wa awliyai Shaitani Ibn Taymiyyah kataja anashidi pia, akasema kwamba huu ni uslubu wa kisufi, huu ni uslubu wa kisufi, si watu wa sunna anaona kufanya hivyo. Kwa na mambo mengine mbalimbali, hasa sembuse au achilia mbali kasida hizo ndio muttafaqun ala tahrimiha, hizi huku muttafaqun ala ibtidaiha, zile kule muttafaqun ala tahrimiha, kwa sababu vinanda vile hivi huku ni bid'a, vile kule ni haramu, haramu hivi. Kwa hiyo hivyo, kwa maana kwamba alikuwa akileta mashairi ambayo sio ya wakati huu, muttafaqun alayhi. Na bali pia wakuta kwamba sasa hivi kumeendelea mpaka baadhi ya watu wakuta kwamba mtu afikia hatua eti kwamba akaa amsifia mkewe hivyo, asikia silali uko mbali wewe, naye pia jamani, pia naye ndini huyu naye huyu, silali uko mbali na kosa usingizi na koroma, muongo mmoja. Yani yote haya alafu pia eti dini. Yale mambo hayapo katika dini. Al-anashid laysat min ad-din, katika dini mambo yale sio katika dini. Na kuna mtu alijaribu kunini kupotosha sana kwenye hili jambo la anashid, lakini sio wakati wetu hapa, ila biidhnillah Ijumaa ijayo ajwibatan alayhi insha Allah, Ijumaa ijayo inokuja hii insha Allah, lakini itakuwa si Tanga. Muttafaqun alayhi huku tunapoenda huko. Wa anhu radiyallahu anhu, na kutoka kwake Abu Huraira Allah amridhie, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sami'a rajulan yanshudu dallatan.